Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Jamhuri ya Kongo Denis Sassou Nguesso wameahidi kupinga ukoloni mamboleo katika aina yoyote walipokutana Moscow siku ya Alhamisi. Denis Sassou Nguesso aliuita uhusiano na Urusi wa kirafiki na mshikamano na akatoa shukurani kwa msaada wake katika mapambano dhidi ya ukoloni, akibainisha kuwa mapambano haya yanaendelea. Kiongozi huyo wa Kongo aliahidi kufanya jitihada za kuboresha uhusiano na Urusi na kuweka msingi wa ushirikiano wa muda mrefu. Kwa upande wake, Putin alisisitiza kuwa Urusi imeweka kipaumbele maendeleo ya mahusiano na nchi za Afrika, akimpongeza Nguesso kwa mchango wake binafsi katika kuimarisha uhusiano wa pande mbili. Urusi imefanya juhudi za kuimarisha uhusiano na nchi za Afrika katika miaka ya hivi karibuni. Umeshiriki katika mikutano miwili ya kilele ya Urusi na Afrika. Unafanya jitihada zinazohitajika kuendeleza ushirikiano wetu katika nyanja zote, na maanisha ngazi ya kisiasa ambapo uhusiano umeendelea kuimarika hivi karibuni, na pia mahusiano ya kibiashara na kiuchumi, alisema Putin. Putin pia alimshukuru Nguesso kwa ushirikiano katika masuala ya kimataifa. Lakini pia katika mkutano huo, Putin alimkabidhi Nguesso nishani ya heshima, tuzo ya taifa ya shirikisho la Urusi, kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo na kuimarisha mahusiano kati ya Urusi na Jamhuri ya Kongo, kumtuza nishani ya heshima Denis Sassou Nguesso, rais wa Jamhuri ya Kongo, ilisema amri hiyo.
Get in the know, come on and get